Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi ilitoa taarifa kwa vyombo vya habari kupitia tangazo la serikali namba 774 la tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka huu, ikitangaza msamaha wa kutoshtakiwa kwa wale wote watakaosalimisha silaha kwa hiari na kwa kuzingatia masharti yaliyowekwa katika tangazo hilo. Hivyo Jeshi la Polisi mkoa wa Arusha linapenda kuwataarifu wananchi kusalimisha silaha wanazomiliki isivyo halali katika vituo vya polisi, ofisi za watendaji wa mitaa, ofisi za watendaji wa kata kuanzia muda wa saa 2 asubuhi hadi saa 10 jioni. Jeshi la Polisi mkoani hapa linapenda kuwajulisha kuwa zoezi hilo linaendelea na upokeaji wa silaha hizo ambapo limewatengenezea utaratibu wa kuzimiliki kihalali. Hivyo niendelee kutoa wito kwa wananchi kushirikiana na Jeshi la Polisi kwa kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu katika maeneo yetu ili tukomeze uhalifu kabisa katika mkoa wetu wa Arusha. Kama mnavyofahamu, tupo katika maadhimisho ya wiki ya Nenda kwa Usalama Barabarani kitaifa, ambapo mwaka huu yatafanyika katika mkoa wetu wa Arusha kuanzia tarehe 23 mwezi wa 11 mpaka tarehe 28 mwezi wa 11 mwaka huu katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid ulioko mjini Arusha. Mgeni rasmi akitarajiwa kuwa Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika wiki ya maadhimisho hayo zitafanyika shughuli mbalimbali za utoaji wa elimu ya usalama barabarani, ukaguzi wa vyombo vya moto, lakini pia kutakuwepo na banda maalum la Jeshi la Polisi sambamba na mabanda mbalimbali ya wadau kwa ajili ya kutoa elimu kuhusu usalama barabarani. Aidha, maadhimisho hayo yamebeba kauli mbiu isemayo jali maisha yako na ya wengine barabarani. Hivyo niwaombe wananchi wa mkoa wa Arusha na mikoa jirani kujitokeza kwa wingi katika maadhimisho hayo.
Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike YouTube channel yetu ya Daily News Digital. Mimi ni Hazla Omar kutoka Arusha.